Leo ni siku ya Jumanne tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita amefadhili na kuzindua ujenzi wa msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA wenye uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 5,000 kwa wakati mmoja. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Ni majira ya saa 9 alasiri, mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita anawasili katika viwanja vya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Baada ya kuwasili, mfalme huyo aliyeko nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 5 anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti, ambapo pamoja na msikiti huo utajengwa ukumbi wa kimataifa utakaokuwa na ofisi ikiwemo taasisi ya mfalme huyo, kama anavyoeleza Mufti wa Tanzania Abubakari Zubeir.
Kwa ramani ya mwanzo ilikuwa tumeambiwa au inaonyesha kwamba ni msikiti utakaoweza kuchukua watu 3,000, lakini jana kwa kuna mabadiliko kwamba sasa mfalme amesema ujengwe mkubwa zaidi kuliko kiasi hicho, ujengwe msikiti ambao unaweza ukachukua watu 5,000. Na wakati nazungumza naye hapa ndani alikuwa na nongonezo kwamba sio 5,000 tu, inaweza kafika hata sita kwa ule ukubwa wake. Ndio hasa anachokusudia yeye kutoa sadaka yake na zawadi yake kwa Waislamu wa Tanzania na kwa nchi nzima.
Wakati huo huo, umesainiwa mkataba wa ushirikiano baina ya BAKWATA na Baraza Kuu la Waislamu nchini Morocco ambao utahusisha kutembeleana, kubadilishana uzoefu pamoja na masuala ya elimu.
Ile wizara na sisi tumeingia nayo mkataba wa masuala mbalimbali ya kidini, ya maendeleo mbalimbali katika nyanja ya uchumi na nyanja ya kielimu na masuala mengine mengi tu yamo ndani ya ule mkataba, na tumekusha saini hapa kama mlivyoona, na umepita, na mfalme ametuahidi mambo mengi sana, hatuwezi kuyasema mengine hapa.
Baadhi ya watu walioshiriki utiliaji saini wa mkataba huo na uzinduzi wa ujenzi wamekuwa na maoni tofauti.
Hisi sasa kwa huu ushirikiano ambao umewekwa leo na mikataba imesaini ni neema kubwa sana kwa Watanzania wote. Ni kwamba elimu itapatikana na swala la uchumi, na kutakuwa na uchumi utakuwa zaidi.
Litasaidia sana ushirikiano wa kielimu kwa sababu hakuna jambo litakalofanya mwanadamu lipendeze bila elimu. Kile kitakachofanya ni elimu. Kwa hiyo itafanya kwamba watu tuwe na hamasa na tuhamasike, tuwe kama wenzetu au zaidi ya wenzetu.
Ziara ya mfalme huyo wa Morocco Mohamed wa Sita imekuwa ni ya manufaa kwa Tanzania kufuatia kusainiwa kwa mikataba kadhaa ya ushirikiano, uwekezaji na biashara.
Serikali imesema imeanza kulipa fedha za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ambapo kufikia siku ya Ijumaa inatarajiwa kuwa imelipa asilimia 90 ya wanafunzi wanaostahili mikopo. Kwa taarifa zaidi tuungane na Doto Bahem katika taarifa yake inayosomwa na Asia Matona.
Ni mkusanyiko wa wanafunzi na wanataaluma mbalimbali katika ukumbi wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya chuo hicho. Hata hivyo, wakati chuo hicho kikiadhimisha miaka hiyo kwa mafanikio, wanafunzi wa chuo hicho wanalia na ukosefu wa mikopo, huku wengine wakiwa njia panda bila kujua la kufanya.
Kiukweli tunaadhimisha miaka hii, lakini tatizo kubwa sana ni hili ambalo limewakuta wanafunzi. Wanafunzi wengi watarudi nyumbani kwa sababu mpaka sasa hivi hawajui hatima yao. Jana nilikuwa naongea na wanafunzi watano, wanasema wenyewe wanarudi nyumbani kwa sababu hawana fedha ya kula, hawana sehemu hawaingii darasani, hawajafanya usajili.
Akifunga maadhimisho hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawatoa hofu wanafunzi hao juu ya upatikanaji wa mikopo.
Taarifa nilionayo na ambayo nimepata asubuhi hii, wachache sana wameanza kulipwa jana, lakini ulipaji utaendelea mpaka kesho kutwa. Tunatarajia kufikia asilimia 90 ya wenye stahili ya kulipwa watakuwa wameshalipwa.
Leon Rasmi ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye anatumia maadhimisho ya miaka 55 ya chuo hicho kutoa rai kwa wanafunzi wenzake.
Tunalo jukumu sisi kama wanafunzi kuona kwamba bado still tunaendelea kujiendeleza Kitaaluma, kimaarifa na katika uchambuzi wa masuala mbalimbali, kuona namna gani tunaweza tukasogea katika hatua nzuri zaidi ya kimaendeleo.
Awali katika hotuba yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekipongeza chuo hicho kwa mafanikio yake na kuahidi kuwa serikali itaendelea kutatua baadhi ya changamoto za chuo hicho ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu, maabara pamoja na mabweni ya wanafunzi.
Tatizo la kaya nyingi kukosa vyoo katika wakazi wa kijiji cha Samanzi wilayani Kalambo mkoani Rukwa limesababisha wakazi wengi tu kujisaidia pembezoni mwa ziwa Tanganyika, hali ambayo mbali na kuhatarisha afya zao inachangia kwa kiasi kikubwa tu uharibifu wa mazingira. Ntibashima Edward yeye aliyoko mkoani Rukwa ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tami Mwadamu.
Wakati wengine wakijiandaa kupumzika majumbani mwao nyakati za usiku, kwa wakazi wa Samanzi ni wakati mwafaka kwenda kujisaidia ziwani. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira, January Makamba, anakumbana na kero hiyo mara baada ya kutembelea kijiji hicho.
Hili ziwa lina thamani kubwa sana. Chooni ni mahala muhimu, lakini hapana thamani. Tunaenda kutupa takataka huko. Hatuwezi, ziwa hili tunalitegemea kwa kila kitu, kwa chakula chetu, alafu hili linakuwa choo. Haiwezekani.
Naye mmoja wa wakazi wa kijiji hicho, Novacatus Mbeye, analielezea tatizo hilo.
Elimu ni ndogo kwa namna nyingine, na pia tunasema kwa sababu shughuli zao zinafanyika kule, wanashindwa kufanya maandalizi wanapokuwa wanatokea manyumbani kwao, hatimaye basi wanafika wanajistiri ziwani.
Mbali na tatizo hilo, ukosefu wa umeme pamoja na huduma ya maji kwenye kituo cha afya kinachotoa huduma ya kujifungua ni tatizo jingine alilokumbana nalo.
Mimi nawaagiza viongozi wa mkoa, wa wilaya, wa halmashauri, wa ofisi yangu wafanye wanavyofanya. Siku ya Alhamisi umeme huo unawaka humu ndani.
Kuhusiana na tatizo la maji katika zahanati hiyo, Waziri Makamba ametoa siku 7 kwa mhandisi wa maji ndani ya mkoa huo kuhakikisha anapima ili kubaini gharama za kuweka huduma hiyo ya maji.
Homa ya msimu wa Fiesta mwaka 2016 imezidi kupamba katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuelekea kilele chake siku ya Jumamosi Novemba 5 mwaka huu pale katika viwanja vya Leaders. Azizi Kendamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Msimu wa Fiesta 2016 baada ya kuzunguka mikoa 14 ya Tanzania bara sasa umeingia rasmi jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya Jumamosi, yani Novemba 5 mwaka huu, historia nyingine ya msimu huu inatarajiwa kuandikwa Leaders Club jijini humo. Tayari homa ya msimu huu imeonekana kupanda kwa kiasi kikubwa, ambapo timu ya Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Kiwalani Migombani, wakiwemo wanamuziki wachanga ambao wanaonyesha namna ambavyo wanasubiri kwa hamu msimu huo wa Fiesta.
Mimi ni dancer na kama kawaida yangu mimi mzee wa balaa siku zote, yani wanaonijua mimi wenyewe kama sasa wanaangalia hapo wenyewe wanakubali muziki hii, yani kwamba Kiwalani nzima wanajua kama hamna mtu kamkali kama Hemedi. Yani wajipange kwamba washaanza kukopi kila nikipanda kwenye machuma tu wanakopi. Sasa wajipange tarehe 5 nakuja na kitu kimoja cha hatari, yani kwamba yani navunja rekodi.
Yani kila anapokuja Fiesta Dar es Salaam na kila siku lazima nikuwepo yani. Yani tarehe 5 ndio kwa balaa, ndio na mwanangu Hemedi, yani itakuwa hatari tupu yani, kwa sababu ndio na mwanangu Hemedi yani kuna Fiesta yani itakuwa hatari tupu yani. Mwanangu Hemedi kama alivyoahidi anakuonyesha vitu vya balaa ni kama kawaida babu yangu yani nganga.
Shauku ya msimu wa Fiesta 2016 Dar es Salaam ikadhihirika kwa msanii huyu kuonyesha maandalizi yake namna atakavyolishambulia jukwaa la Fiesta.
Kidogo ngoja niwafungulie kwanza.
Wape kidogo babu yangu. Wape kidogo.
Yani
Onese baba waonese.
kwamba mambo ya ajabu yani, unajua.
Ai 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 ai.
Msimu wa Fiesta Dar es Salaam utapambwa na mwanamuziki mkali kutoka nje ya Tanzania ambaye anatarajiwa kutangazwa hivi karibuni na kamati ya Fiesta.
Mtoto anapofikisha miaka 15 anakuwa tayari ameshapevuka. Kwa kawaida anakuwa yuko sekondari sasa, kama sio kidato cha kwanza, kidato cha pili. Kwa maana hiyo ana uelewa mzuri sana. Sasa Fiesta tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 15 sasa umefika, na wakati unajiandaa kwa hiyo tarehe 5, wewe mjasiriamali mwenzangu, unaifikiriaje Fiesta? Utafanya kitu gani ambacho kiweze kuingizia fedha, pia hali yako uchumi iweze kuwa vizuri zaidi? Tarehe 5 Mwezi wa 11. Lakini wanawake wapo hatarini kupata ugonjwa wa mabusha iwapo watapuuzia chanjo zinazoendelea kutolewa nchini, kwa kuanza na jiji la Dar es Salaam. Ni kuombe ufuatane na taarifa ya Rachel Chizoza inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ilizoeleka kuwa ugonjwa wa mabusha ni wa wanaume tu, lakini imeelezwa kwamba hata wanawake wanaweza kupata ugonjwa huo. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza kupatiwa chanjo ya mabusha ili kujikinga na kuepusha gharama za matibabu. Akizungumza katika uzinduzi wa zoezi la utoaji wa chanjo za mabusha, minyoo na matende jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema licha ya kupunguza gharama za matibabu kwa serikali, pia kinga inaimarisha nguvu kazi ya familia.
Magonjwa kama haya wanayosema ndio tunahangaika kutafuta majibu, lakini tukipewa maelekezo ya kujikinga ili tusiingie kwenye hayo matatizo, huwa hatuna muda wa kusikiliza. Sasa mimi nawapongeza sana nyinyi ambao mko hapa, sababu mmekubali kusikiliza, na ndio maana Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Mkuu huyo wa mkoa amewataka wananchi kutokomeza mazalia ya mbu ili kupunguza kuenea kwa magonjwa ya matende na mabusha yanayotokana na kuumwa na mbu.
Swala la usafi si tu kwa ajili ya kujikinga na kipindupindu. Swala la usafi si tu kwa ajili ya kuonyesha namna gani sisi ni nadhifu. Swala la usafi si tu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba magonjwa mengine yanaondoka, lakini pia tujitahidi kufanya usafi ili tuweze kuua mazalia ya mbu, ambao mbu ndio chanzo kikubwa cha magonjwa kama matende, mabusha na baadhi ya maradhi mengine.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe amesema wanawake wapo hatarini kupata mabusha na kuwataka wachangamkie zoezi hilo la utoaji chanjo.
Wanawake wanapata mabusha maeneo makubwa mawili. Wanawake wanapata mabusha kwenye maungo yao ya uzazi kama ilivyo wanaume. Kwa hiyo unakuta pale kwenye maungo yake ya uzazi na yeye panakuwa pamevimba, pamejaa maji. Lakini pia wanawake wanapata mabusha kwenye matiti. Unakuta mwanamke ana titi kubwa sana, limeshuka kabisa, limejaa, limevimba, limejaa maji. Na mara nyingi wanawake wengi wamekuwa wanafikiri kwamba hii ni saratani. Kumbe sio saratani, ni busha.
Pamoja na utolewaji wa chanjo hizo, pia upasuaji unafanywa kwa watu ambao tayari wana mabusha na matende, na mpaka sasa zaidi ya wagonjwa 104 wamefanyiwa upasuaji, lengo likiwa ni kufanya upasuaji kwa wagonjwa 1000.
Na habari hiyo ndio ambayo nitakayosoma maoni ya kwako ambayo utakuwa umeniandikia kupitia ukurasa wangu wa Facebook unafahamika kama Clouds News. Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe pia anaruka na leo kadhalika ameruka. Jicho lake liko wapi? Karibu uambatane naye.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, poleni kwa kazi. Tunajua kuwa mnahangaika huku na kule kuzitatua changamoto za elimu katika wilaya yenu. Mnajitahidi sana. Sasa yote fanyeni, lakini musisahau kufika katika shule ya msingi Sengenya ili muone hali ya shule ilivyo. Hebu ione hapo. Umeiona eh? Ioneni vizuri. Mwewe hapendi kuzunguka sana kuhusiana na hili. Kwa ufupi, shule hii mazingira yake yapo taabani, tena taabani kweli kweli. Hebu ona madarasa hayo, yapo wazi kabisa, mpaka wanyama wanaweza kupita na kuingia darasani. Ona sakafu chini, vumbi tupu. Mavumbi yanawachafua wanafunzi. Kwa kweli, wanafunzi wanapotoka madarasani hawana tofauti na wale wanaotoka mgodini kuchimba madini. Kwa kweli shule hii inahitaji marekebisho ya hali ya juu mno. Sasa wahusika, fanyeni mpango maalum muinusuru elimu hapo. Mukidharau mutawalaumu wanafunzi bure, kumbe mambo mazito shuleni. Kutoka Nanyumbu kwenye shule ya msingi Sengenya, Mwewe ameshaonyesha anaruka zake sasa huyo.
Asante sana, hilo ndilo jicho la Mwewe, na punde mimi na wewe itakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.